Nina swali kidogo kwa ajili yako. Hivi katika maisha yako ya mapenzi, ni jambo gani la thamani uliwahi kulikataa kisa mapenzi? Ulishawahi kusikia habari ya mtu aliyekataa ufalme kisa mwanamke? Kama hujawahi kusikia, leo utapata kufahamu nguvu ya mapenzi. Katika historia ndefu ya familia za kifalme duniani, hadithi nyingi zimejaa siasa na matukio ya hatari watu walioyafanya ili kuweza kuuchukua ufalme. Lakini kuna simulizi moja isiyo ya kawaida kutoka ufalme wa Uingereza ambayo tangu karne ya 20 imebaki kuwa gumzo. Ni hadithi ya mwanaume mmoja aliyezaliwa akiwa na haki zote za kurithi ufalme, lakini akaamua kuliacha taji hilo kwa ajili ya mapenzi. Na katikati ya hadithi hiyo anasimama mwanamke mmoja ambaye historia haijawahi kumsahau, mwanamke aliyeitwa Wallis Simpson. Kama unatamani kumvuta mpenzi aliye mbali aache kila kitu na akufate wewe, bonyeza neno subscribe. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Wallis hakuwa mwanamke aliyezaliwa katika familia ya kifalme na wala hakuwa hata raia wa Uingereza. Alikuwa Mmarekani na zaidi ya yote alikuwa tayari ameshaolewa mara mbili kabla. Lakini pamoja na hayo yote, aliuteka moyo wa Edward, mwanamfalme wa Wales, mrithi wa moja kwa moja wa taji la kifalme la Uingereza. Katika wakati ambao watu hawakutarajia, penzi hilo lilimfanya Edward kufikia uamuzi wa kujiuzulu kutoka kwenye ufalme mnamo mwaka 1936. Jambo hili halikuwa tu tukio la kisiasa, bali ulikuwa ushuhuda kwamba mapenzi yanaweza kumfanya mtu afanye jambo lolote. Mnamo tarehe 19 Juni mwaka 1896, katika familia ya kawaida kabisa huko Pennsylvania nchini Marekani, alizaliwa msichana aliyepewa jina la Bessie Wallis Warfield. Baba yake Tieko Wallis Warfield alifariki dunia miezi michache tu baada ya binti huyu kuzaliwa, jambo lililomwacha mama yao aliyeitwa Alice akiwa mjane mwenye mzigo wa kulea watoto peke yake. Ingawa walikosa baba, familia ya Warfield ilitoka katika ukoo ulio na mafanikio ya kibiashara. Kwa msaada wa ndugu wa karibu, hasa zaidi baba yake mdogo aliyekuwa na utajiri mkubwa, Wallis alipata fursa ya kusoma katika shule za kifahari, ikiwemo shule ya mabinti matajiri iliyoitwa Otisfield School iliyoko huko Maryland. Akiwa shuleni, Wallis alionekana mwerevu, mwenye kujua kuwasiliana vizuri, mcheshi, lakini pia mwenye tamaa ya mafanikio makubwa. Wallis alipenda maisha ya hadhi ya juu, mavazi ya kifahari na hata alijifunza haraka sana namna ya kuwavutia watu, hasa wanaume waliokuwa na ushawishi. Alikuwa na kipaji cha kipekee cha kumfanya mtu ajisikie vizuri mbele yake. Wengine walimchukulia kama mpenda makuu, lakini kwa Wallis hiyo ilikuwa njia ya kuishi na kujinusuru na maisha ya kawaida ambayo alitokea katika familia yake. Baada ya kumaliza masomo yake, Wallis alizunguka maeneo mbalimbali akitengeneza marafiki wa tabaka la juu na maisha yake yakaanza kuzungukwa na watu wa daraja la kifahari. Wakati bado akiwa kijana, Wallis aliolewa kwa mara ya kwanza na mwanajeshi wa jeshi la wanamaji la Marekani aliyeitwa Earl Winfield Spencer Jr. Lakini ndoa yao hiyo haikudumu, kwani Spencer alikuwa mlevi na mtu mwenye tabia ya kumpiga mkewe. Wawili hao wakatalakiana baada ya miaka kadhaa, na Wallis akaendelea na maisha yake, na akiwa sasa mwanamke wa daraja la kati aliyejaribu kutafuta nafasi yake katika watu wa hadhi ya juu. Miaka michache baadaye akaolewa tena na mwanaume mfanyabiashara aliyeitwa Ernest Simpson, raia wa Uingereza. Huu ndio ulikuwa mwanzo wa mabadiliko makubwa katika maisha ya Wallis, kwani ndoa hiyo ilimpeleka moja kwa moja hadi Uingereza, mahali ambako hatima yake ilikuwa ikimsubiri. Ilipofika mwaka 1931, Wallis akiwa bado ameolewa na Ernest Simpson, alikuwa ameanza kuzoea maisha ya tabaka la juu nchini Uingereza. Kupitia marafiki wake wapya waliokuwa matajiri na wa kifahari, alijikuta akialikwa kwenye sherehe, mialiko ya kifamilia na vikao vya watu mashuhuri. Ilikuwa katika moja ya hafla hizo, nyumbani kwa rafiki yake aliyeitwa Lady Thelma Furness, Wallis alikutana uso kwa uso na mwanamfalme aitwaye Edward, ambaye kwa wakati huo alikuwa mwanamfalme wa Wales, yaani mrithi wa moja kwa moja wa kiti cha ufalme wa Uingereza.
Edward hakuwa tu mrithi wa taji, alikuwa mwanaume maarufu mno wakati huo, aliyependwa na raia kwa sura yake pamoja na mtindo wake wa maisha. Lakini nyuma ya pazia, kijana huyu alikuwa na mapungufu yake. Hakupenda majukumu ya kifamilia ya kifalme. Alichukizwa sana na maisha ya kifalme yaliyokuwa na miongozo na kistaarabu kupita kiasi. Yeye alitamani kuwa mtu huru na kuishi maisha ya kawaida. Alipokutana na Wallis, hakukutana na mwanamke wa kawaida kama aliyowazoea. Wallis alikuwa mcheshi, mwenye kujiamini, asiyeogopa kusema ukweli, na tofauti na wanawake wengine waliompa heshima Edward kwa sababu tu ni mtoto kutoka familia ya kifalme. Kitu hicho kilimvutia sana Edward na akamwona Wallis kuwa mtu mkweli, asiye na unafiki hata kidogo. Alivutiwa si tu kimwili bali kiakili. Maongezi yao yalikuwa ya kina na Wallis alimfanya Edward acheke na ajisikie huru. Urafiki wao ulianza kwa kukutana kawaida, wakipata chai katika sherehe na matembezi. Lakini kadiri miezi ilivyozidi kwenda, uhusiano wao ulizidi kuwa wa karibu mno. Watu waliowazunguka walianza kushuku, wakaanza kuhisi kuna jambo kati ya wawili hawa. Baadhi ya marafiki wa kifalme walipigwa na butwaa kuona jinsi Edward alivyozidi kumweka Wallis karibu, hata zaidi ya wanawake wa viongozi waliokuwa na nasaba ya kifalme. Wakati huu, Wallis bado alikuwa mke wa Ernest. Hata hivyo, Edward aliendelea kumtangaza hadharani kuwa rafiki yake wa karibu, jambo ambalo halikuwahi kutokea kwa mwanamke asiye wa kifalme, tena Marekani na aliyeachika hapo kabla. Habari za uhusiano wao zilianza kuongelewa miongoni mwa waandishi wa habari wa kimataifa, lakini nchini Uingereza magazeti yalipewa agizo la kukaa kimya na kutoripoti chochote kuhusu penzi hilo. Familia ya kifalme na serikali walijua kilichokuwa kinaendelea, lakini waliamini ni swala la muda tu, wawili hao wataachana. Lakini Edward alikuwa na mpango mwingine, kwani alikuwa anazidi kuzama kwenye penzi kila siku. Katika familia ya kifalme, Wallis hakuwa chaguo sahihi. Kwanza alikuwa mgeni kutoka Marekani, mwanamke aliyeachika mara moja, na sasa alikuwa bado yuko kwenye ndoa ya pili. Katika macho ya kanisa la Anglican pia, ambalo lina nafasi ya kipekee katika mfumo wa kifalme, ambalo Edward atakapokuwa mfalme angekuwa kiongozi wake, lilipinga kabisa mahusiano hayo na wala lisingeweza kumwozesha mwanamke huyo ambaye tayari alikuwa ameshaachika na wanaume wawili ambao bado wako hai, kwani ilikuwa ni kinyume cha maadili ya dini na sheria za kifalme. Lakini Edward kwake hakuona kasoro yoyote. Kwake yeye, Wallis alikuwa zaidi ya mke wa baadaye. Alikuwa kimbilio, tumaini na mtu pekee aliyemfanya ajisikie kuwa huru katika maisha yake yaliyokuwa yamejaa sheria na taratibu za kifalme. Serikali ikiongozwa na waziri mkuu wakati huo aliyeitwa Stanley Baldwin ilianza kuona wazi kuwa mfalme ajaye hayuko tayari kuachana na Wallis. Waziri Baldwin alimwonya Edward kuwa ndoa hiyo haikubaliki kwa taifa na kwamba kama angeamua kumuoa basi angepaswa ajiuzulu. Skendo hiyo ilizidi kuenea nje ya Uingereza. Magazeti ya Marekani na Ufaransa yalianza kuripoti hadithi za mapenzi hayo kwa undani, huku Waingereza wakiwa gizani kwa sababu magazeti yao yalipewa onyo. Ilipofika mnamo Disemba mwaka 1936, hali ya hewa ya Uingereza ilikuwa nzito. Wanasiasa, maaskofu wa kanisa na familia ya kifalme walikuwa katika mvutano wa ndani kwa ndani. Kila mtu alikuwa akimtazama Edward ambaye sasa alikuwa tayari keshapanda kwenye kiti cha ufalme na akaitwa Mfalme Edward wa nane, akisubiri aeleze mustakabali wake juu ya uhusiano wake na mwanamke huyu ambaye hakukubalika, na akaletewa mwanamke ambaye amekubaliwa na ufalme ili taratibu za kumtawaza zianze. Kwa Edward, uamuzi haukuwa rahisi, lakini ulikuwa wazi. Hakuwa tayari kumwacha Wallis hata kwa gharama ya taji la kifalme. Wakati huo, Wallis alikuwa tayari ameshaanza mchakato wa kuachana rasmi na mume wake wa pili aitwaye Ernest Simpson. Edward alipanga kumuoa Wallis mara tu baada ya talaka yake kukamilika, lakini kwa kanisa na serikali ya Uingereza hilo halikuwa jambo linalokubalika.
Basi ilipofika tarehe 10 Disemba mwaka 1936, Mfalme Edward wa nane akatia sahihi rasmi katika hati ya kujiuzulu, na siku iliyofuata alizungumza na taifa kupitia redio, hotuba ambayo imebaki kuwa kwenye kumbukumbu za dunia kama moja ya kauli za kihistoria za mapenzi yaliyoweza kupindua mamlaka. Edward akasema, "I have found it impossible to carry the heavy burden of responsibility and to discharge my duties as king without the help and support of the woman I love." Akimaanisha, nimeona kuwa siwezi kubeba mzigo mzito wa majukumu yangu kama mfalme bila msaada na kuungwa mkono na mwanamke ninayempenda. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Uingereza, mfalme alikuwa amevua taji kwa hiari yake kwa ajili ya mapenzi. Edward akapewa cheo cha Duke of Windsor na akatoka katika familia ya kifalme kama kiongozi wa kifalme asiye na mamlaka tena. Mdogo wake George wa sita akachukua nafasi ya ufalme. Kwa Wallis, mambo hayakuwa mazuri tu kutokana na uamuzi huo, kwani maamuzi hayo yalimweka katikati ya mgogoro mkubwa wa kisiasa, maadili na heshima ya kifalme. Mwanamke huyu akasingiziwa mengi, ikiwemo kwamba ni mchochezi na wengine wakasema ni jasusi wa Kijerumani. Hakuna ushahidi wa moja kwa moja uliothibitisha tuhuma hizo, lakini picha yake mbele ya jamii ya kifalme pamoja na Waingereza ilichafuka daima. Baada ya Edward kujiuzulu, maisha ya wawili hawa yalibadilika kabisa. Mnamo tarehe 3 Juni mwaka 1937 walifunga ndoa katika kanisa dogo huko Ufaransa bila uwepo wa familia ya kifalme. Hakuna hata mmoja kutoka familia ya kifalme huko Buckingham aliyehudhuria harusi hiyo wala kutuma hata barua ya pongezi. Huu ulikuwa ujumbe wa wazi kwamba kwa familia ya kifalme ndoa hiyo haikustahili na wala hawaitambui. Edward ambaye sasa alikuwa ni Duke of Windsor na Wallis akaitwa Duchess of Windsor. Ingawa Edward alipopewa cheo rasmi, mke wake hakuruhusiwa kutumia hadhi ya Her Royal Highness, yaani mheshimiwa wa kifalme. Hili lilimchoma sana Edward na daima aliona kuwa mke wake hakutendewa haki. Wawili hao waliishi sehemu mbalimbali barani Ulaya, hususan huko Paris, wakiwa na maisha ya kifahari yaliyogharamiwa na sehemu ya utajiri kutoka familia ya kifalme. Walihudhuria hafla mbalimbali mashuhuri na wakafanya urafiki na watu wa tabaka la juu. Uhusiano wao na familia ya kifalme haukuwahi kujengwa kamwe. Edward ambaye ni Duke of Windsor aliendelea kuishi kama mtu aliyefukuzwa. Wakati wa vita ya pili ya dunia, Edward akatumwa na Uingereza kuwa gavana wa Bahamas, ikidaiwa kuwa ni nafasi ya heshima, lakini kwa wengi ilitafsiriwa kama ni njia ya kumweka mbali na siasa za Ulaya. Wakati huo, Wallis alitazamwa kwa shaka, hasa kutokana na ukaribu wake wa zamani na baadhi ya viongozi wa Ujerumani kabla ya vita, jambo lililoacha doa na mashaka katika historia yao. Miaka ilivyozidi kusonga mbele, wawili hao walizeeka pamoja. Edward akafariki mwaka 1972 akiwa na miaka 77. Mwili wake ukapelekwa Uingereza na akazikwa karibu na jamaa zake wa kifalme. Wallis naye aliendelea kuishi mpaka mwaka 1986 alipofariki akiwa na umri wa miaka 89. Mwishowe naye akaenda kuzikwa kando ya mumewe katika makaburi ya kifalme, eneo ambalo hapo mwanzo hakuonekana kustahili kuwekwa. Na hivyo ndivyo hadithi yao ikafungwa rasmi, lakini kumbukumbu yao inaendelea kuishi hata leo. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.